Usikose kuangalia kipindi cha Ukumbi wa Haram na Sheikh Hassan Ahmedi kutoka Mombasa kupitia Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Urahibukum fi rihabil haram, kama ninavyowakaribisha kwenye ukumbi huu wa haram. Leo tukizungumzia au kuendeleza mazungumzo yetu kuhusu ubora wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ubora huu Allah tabaraka wa taala kaueleza ili utupe motisha sisi wa kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa kumuiga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu ana sifa ambazo hakuna mwingine aliye nazo. Kwa hivyo hatufai kumpa mwingine nafasi ya kutuendeshea dini yetu zaidi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Awe mtume wetu ndiye yuko mbele katika kila lile ambalo litatutasaidia sisi katika kujenga uhusiano wetu na Mola wetu. Kila jambo litatupa thawabu, basi hatuwezi kulekezwa na mwingine ila na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama alivyomwambia Allah, wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, hakika wewe unaongoza kwenye njia iliyonyoka, unaongoza watu kwenye sirati mustaqim. Hakuna mwingine mwenye kazi kama hiyo katika umma wako. Ubora huu au kazi hii aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ndani ya haji katukumbusha, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu zile ibada zenu, yale mafunzo mnaotakikana au zile ibada mnazotakikana muzifanye hapa haram, msijifanyie wenyewe, bali mchukue kwangu, nachofanya mimi, nachowafundisha mimi ndiyo mukifanye, msijifanyie wenyewe. Maneno haya yamefanana na kule kwenye ibada ya swala aliposema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Ina maana kwa cheo chake hatufai kumvuka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini yake. Dini alokuja nayo iwe ni ile ile aloifunza yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili la kubalika kiakili. Kampuni yoyote watu wataenda na sheria za kampuni. Shule yoyote, chuo chochote, watu watakwenda na zile regulation za shule na sheria na kanuni za shule. Hawawezi kuongeza zao wakiwa wao ni wanafunzi shuleni. Hivi hivi sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko ndani ya shule hii madrasatu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuchukue mafunzo ya kuishi na nidhamu zile alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa kuwa amewekwa mbele, yeyote anayekuwa mbele yako lazima awe na sifa zilizo mbele, na ndio Allah akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam ubora na fadhila ambazo hana mwingine, ili iwe rahisi akili zetu kukubali kwamba huyu pekee ndiye anayefaa kufuatwa na kuigwa. Miongoni mwa sifa hizo twakuta katika Suratu Taha, Allah tabaraka wa taala ametuelezea kwamba katika aliyoyaomba Nabii Allahi Musa kumwomba Mola wake, amwambia rabbi shrah li sadri, e Mola, kikunjue kifua changu kiweze kubeba umma wangu, kiweze kusamehe, kiwe ni kifua kipana. Lakini jambo hili, ama nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam qala lahu rabbuh, mtume wetu hakuliomba hili, lakini Mola wake amwambia alam nashrah laka sadrak. Wanasema wanavioni wa tafsiri kwamba maneno haya hadha istifham taqriri, ay Muhammad sharahna laka sadrak. Hii ni istifhamu, Si swali kwamba ulizwa hatukukunjua kifua chako, hapana, bali ni habari apewa Mtume kwamba hakika tumekikunjua kifua chako alayhi salatu wassalam, ila akhiri layali wal.
Usikose kuangalia kipindi cha Ukumbi wa Haram na Sheikh Hassan Ahmed kutoka Mombasa kupitia Jai Online TV. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.